During the recordings, the artists use their own expressions and vocabulary. The opinion of the artist is not the opinion of Kipawa.
Wewe umesema kwa nini akia nani?
Wewe. Kwani ni kesho?
Si kesho.
Mshajua venye kunaenda manze, si kesho, ni sahi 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 venye tunasema.
Right now.
Mliuliza ati oh, mnamleta nini, mnamleta nini? Kwani ni kesho? Kwani ni jana? Kwani ni nini?
Ni sahi.
Wizzo in the building.
Wizzo in the building. Kwani ni kesho?
Ni sahi, sahi.
Bro, hebu jipige intro, jipige intro.
Wizzo 58 top lager in the building. Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Bro, sasa mimi najua mimi niko na swali moja before tuende kwa Wizzo. Amekuja na wenye unaona hapa ni ma security guards wake, unaona?
Ah.
Ni wale wana make sure mpaka amesema lazima security of our headphones ndio wajue Wizzo anaambiwa nini, wa secure.
Tusikie kila kitu.
So Wizzo unaanzagaje juu unaona mara mob umeshakisha simu pale, unaanzagaje kufanya hizo mastuff zako?
Hawezi risk.
Ilianza lini hata kwanza?
Kuroga.
Kuroga na kupatiana hizo maquotes.
Kitambo tu ni venye watu wamenijua juzi.
So hizo maquotes zitoka wapi bro? Hebu tuguzie moja venye tu tuseme tu uko kwa hao, yani umeshachukua simu umeweka kamera, unaanzaje?
Mi sana naongeaga kitu nimeobserve.
Aha. Sasa tuseme hebu tuongelee about Kipawa juu sasa tuko Kipawa.
Na learn na observe.
Let's talk about Kipawa. Yes.
Kipawa si ni watu wanajituma. Kipawa komboka mbaya.
Let's talk about Kwani ni Kesho. Kwani ni Kesho ni nyingine kali bana, imetembea sana hapo hivi Nairobi. Mpaka nilikuwa naona juzi mkibonga bonga na OG unasema tio Khaligraph Jones unamtumia tumia maneno pale hivyo. Hebu tubonge kusio Kwani ni Kesho.
Kwani ni kesho ni phrase.
Yes. Mhm.
Ina emphasize tu reality.
Mhm.
Alafu inasema
Mhm.
si kesho. Ina emphasize reality.
Ina emphasize reality. Ilikama hapa aje, as in, ni nini ilifanya mpaka ukasema kwani ni kesho? Ni msupa alikwambia nini ukamwambia kwani ni kesho, ama ni nini ilifanya ikakama up hivyo?
Hiyo ni vibe tu ya 58, lugha ya 58 inaongelea 58.
58. Akia nani? Security.
Kwani ni kesho?
Na sana uliza mnatafuna.
58.
Ni vibe ya 58.
Nini DCI.
Vibe ya 58. So apart from hizo mavideo zenye tunaonanga Wizzo 58 anafanya nini?
Mi ni top lager.
Mhm.
Nigga with good taste of clothes na sneakers.
Mhm.
Ukitaka kung'ara una DM.
Mtu akitaka kung'ara na kuDM. Na kuna watu walikuwa wanasema ati oh, Wizzo amevaa kwa meno, amevaa zile vitu za silver zile za kufunga nazo masmoki.
Mafoil.
Mafoil,
Mafoil.
Au ni manamble.
amevaa mafoil.
Hapa hakuna mbwakni. Ni 925.
Hebu wa confirm hizo zenye ziko kwa meno are they real ama ni
Ni legit. Ni 925.
Italy, Italy.
ni kiasi tu unaona watu kwa nini? Yeah. So Wizzo 58 naona kuna time yenye ulikuwa umeshika sijui ni kiberiti nini, uko na kakisindano hivi, ni kama ulikuwa unajidungia dunga kitu hapo hivyo, ulikuwa unajidunga ama ni nini?
Hiyo ilikuwa lighter. Ni lighter ilikuwa imevunjika.
Bro, kulikuwa na kale kanini kasindano kale kakudunga hiyo stuff umeuma kwa meno.
Si kashindano. Ni lighter imevunjika.
Na tuseme wewe venye as a person as Wizzo, kuna kitu yenye unatumianga hivi inakuchangamsha nini hiyo?
I smoke, I drink. Kwani ni kesho?
Kwa nini kesho? Na wase wenyu wa mtaa, brother yako hivi ama wanajua sasa hivi Wizzo na smoke smoke hivi nini?
Kuanzia kitambo, kuanzia nikuwa chuo.
Aha.
Lakini hiyo haiwezi zuia shughuli zangu zisiende.
Yeah. Let's talk about your song ya Kwani ni Kesho. Naona Khaligraph pia sasa anataka kutoa nini inaitwa Kwani ni Kesho. What do you think about that?
Ni creativity.
Mhm.
Art ni creativity, lakini kuna story mingi tu nye zinaendeleaga watu wajue.
Mhm. We bro, ukishika tenje pale hivyo kwa keja ukianza kuambia hey, nani utaki umbwakni ni trace nini? Courage unatoa wapi bro?
Si mi ni mtu courageous tu ukiniangalia. Naongeleaga kitu iko.
Uko sure?
Ni kitu iko tu mi naongeleaga.
There was a time you were talking about look ya Khaligraph venye amepiga and everything. Hebu tuambie unafikiriaje kuhusu hizo look ulikuwa unaongelea?
Hiyo look ni mbwakni.
Ni mbwakni kivipi bro?
Si ni
Si Khaligraph ameng'ara pale, amewaka pale, ako smart.
tujakataa meng'ara lakini ni counterfeit.
Aha. Ni counterfeit. Origins nafasi kayaje?
Si oriji hata ukiangalia inakaa tu oriji.
Aha. Mhm.
Hii sasa ni counterfeit. Sasa watu wa counterfeit wanafanya matoplaga walale njaa jo.
Aha.
Bana bana bana.
Matoplaga tunasota juu ya counterfeit.
Hatutaki mbwakni, mbwakni off street.
Mbwakni off street.
Nyewe unajua OG ni nani?
Off street.
Unajua OG anaweza kuja wapeperushe nyinyi wote wabebe tu hivi aguzeguze hivi.
Wizzo akiwa na sisi hawezi ogopa.
Haezi.
Hata kwani Khaligraph ni nani?
Tunapigana vita ya mental, si physical.
Aje. Ase security wanakaa ni kaya au si itakuwa ni physical.
Ni mental tu.
Ana ukweli, anaambiwa tu ukweli, anaambiwa tu ukweli.
Aha.
Ukweli tu.
Ukweli ni gani bro?
Si
Hiyo ilikuwa
Anapiga
kesho.
constructive criticism, mi kukuwa hata hate ama kubeef
mbwakni.
Haikuwa hate nini nini.
ama si kumdefame, ni constructive criticism, ni kitu iko tu. Mtu akuambia umvaa mbwakni, si hate.
Ukweli ni anapiga mbwakni.
Bro, na wewe uangaliagi like unaweza ambia msee amevaa mbwakni alafu auoni ni kama atafeel yenyewe umeweka chini hivi. Especially for the celebrities, because naona umeweka maceleb wengi chini unaambia, sasa hii ni nini, hii ni umbwakni, hii ni ufala nini. Ufiligi ni kama umeweka msee chini.
Unajua, you know, it's better to be slapped by the truth than to be kissed by a lie.
Aha. Aha.
Truth may hurt temporary, lakini a lie can damage you forever.
Aha. Aha.
Unaambiwa tu kweli ukitaka uchange.
Ukitaka uchange. Let's talk about Nairobi. There's an artist anaitwa Iduzir. Sijui kama ushaisikia jina Iduzir pahali, alikuwa ametoa ngoma inaitwa Nairobi. And then there's mlikuwa na wrangles kiasi, unamwambia oh, hii song yako unaringa na bado haijanini. Bro, hebu tuambie, tupatie uhondo sasa juu uko kwa studio.
Hata sijawahi ongea na huyo mjamaa. Huyo mjamaa amenitext.
Aha. Aha.
Amenitext ananiambia uliniongelelea live. Lakini kitu iko ni mind game tu alikuwa ananichezea.
Aha.
Business strategy yake nilisoma.
Kuna mzee, kuna mtu kwa studio ako busy bro, kajaba kameshika kanako uko juu ya madawa.
Anatafuta njugu, anatafuta njugu.
Ako juu ya ng'ang'o ya ng'at.
Unajua kashaishika, unatafuta njugu unashindwa umeweka wapi? Bro, njugu iko wapi?
Bana. Ako kwenye ng'ang'o ya ng'at.
Amechukua tu sahi.
Wizzo 858. Kuna mimi nashindwaga hizo maquotes unatoa ngapi, because ukiangalia wase wengi sahii kabla msee afikirie quotes kama tuseme for example nikikwambia you as a person Wizzo, talk about marriage, what do you think about marriage?
Marriage. Mi kuhusu marriage kitu naweza kuambia. Any hardworking man need a visionary woman, not a little girl who likes to party.
Eish.
Kwani ni kesho?
Si kesho.
Umesikia? Nasikia kuuliza ingine na hebu tuongele about an artist mwenye anataka ku make it pale hivyo nje, kuna ile nini anataka ku make it, mpatie advice hapo hivyo.
Msanii mi hufeel hivi kwa ngoma
Yes. Yes.
kuna artist na kuna fan. So artist anaweza anza kuimba ngoma afike mahali ya change aimbe juu ya fan. Na ana change aimbe juu ya fan juu ameona fan wa respond kitu anafanya. So mi kitu naweza ambia artist kwa game we ndio kusema fan hana any, kazi ya fan ni kusikiza tu.
Yes. Na kwa
Ngoma best ni nyenye umetuambia story yako. Unajua fan hajui story yako. Kazi ya fan ni kusikia hiyo story, arelate. Labda saa hii unaweza toa ngoma useme venye ulishikwa bila mask tao.
Yes. Yes.
Si wewe ndio ulishikwa, lakini kuna fan mahali ashaishikwa na mask, bila mask, labda aliharasiwa. Ye kazi yake ni kurelate. Lakini sasa ukiimba juu ya mafans utapotea.
Utapotea. Na lately kwa Kenyan industry wasanii wengi sana wamekuwa wakisuffer na depression na ma stress na ma everything. Wewe kama msee ukapewa maybe naona very soon labda unaweza pewa kiti pale KMP hivi, unaweza address aje hiyo situation?
Story ya depression.
Yes.
Sasa unajua ina depend. Ina depend depression juu ya nini?
Okay, si kimziki tu ama life venye inakuchapa unacharara tu yani pale hivyo nje una beat mbaya.
Si maisha ni ngumu. Maisha si ni ngumu, maisha ni ngumu, maisha si.
Yes. But we have so many artists wenye wameenda mpaka ile vako wenye wanataka kujinyonga, wengine wanakufa moyo, yani wanaona hapo hivyo wana give up.
Sasa kwa maisha ni wewe unaamua ni either to get up ama to give up.
Yes. Eish.
Ukiamua ni depression, you'll get what you deserve. Maisha ni ngumu.
Wewe maisha kwako sasa unapitia maisha mangumu.
Na sasa hiyo maisha ngumu ndio poa, ndio inaleta champion kama mimi.
So Wizzo 58 sasa hivi venye tunaongea hivi, wewe tuseme unapitia ile maisha ngumu yani.
Hapana. Mimi niko sawa. Unajua kuna mahali nishaisoma kwa roli inasema hard time create strong men.
Yes.
Strong men create good times. Haya. Good times create weak men. Weak men create hard times.
Eish. Bro, umesoma yenyewe chuo, umeenda shule ukasoma vizuri, ama wewe ni mtaani tu?
Mimi nilikuwa shule
Umefika mpaka kidato cha ngapi?
form 4, lakini mambo ya shule yani boige.
Chuo ulikuwa na perform aje?
Nilikuwa sawa, nilikuwa chopi. Ule chopi mkora.
Chopi kichwa ngumu. Na ulikuwa na wai namba ngapi hivi pale hivyo?
Top 10, top 100.
Now that nini yako inajulikana, kila mtu anajua Wizzo, Kwa Nini Kesho, even Khaligraph Jones. Sasa Khaligraph Jones akikupatia offer ya watu weke simu silent. Bro, jaba, punguza jaba nini? Si tulisema mogoka inashika ina nini?
Mugoga imeshika mbaya. Nimeripoti.
Unaangalia vitu zingine tricky tricky pale hii Telegram.
Kwa nini kesho?
So Wizzo, tulikuwa tunaongelea about Khaligraph Jones akikupatia maybe collab hivi, because sahii pale hivyo mtaani asome kunini. Khaligraph akikupiga simu sahii akuita mfanye kazi, utaichukuaje?
Si situation yote ya win-win mi siwezi ondokea. Win-win siwezi ondokea. Lakini ya kutumiana hiyo ni nope.
Ni msanii mgani Kenya unafikiria gani kama yenyewe msanii anatupimanga yani? Juu najua wewe ushawa spot.
Ni wengi. So
Walete, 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 tuko na time.
naona take yangu kwa wasanii.
Leta kama watatu wanne hivi, eh?
Mi saa kuna ngoma siwezi sikiza. Nikuambia ndakuwa na kuchocha. Kuna ngoma sisikizagi. Mi ni mniga.
Kama gari.
Test ya ngoma yangu nye mi napenda ni msanii yote anaimba ngoma timeless. Ngoma nye utaisikiza leo, kesho na kesho kutwa. Sa msanii yote huku nje mwenye anaimba ngoma iko na content poa na ni timeless, big up.
So do you think tuko na msanii yote Kenya mwenye anafanya ngoma mwenye unasema timeless na ni nini?
Kuna wasanii wanaimba ngoma timeless na kuna wale wanaimba ngoma timeless.
Can you give us their names? Sawa. Patie kwanza wenye, hebu nipatie wa kwanza wenye tupatie ngoma timeless. Kama nani hivi for example?
Kuna ngoma timeless tu na kuna timeless.
Kama nani?
Kama Gengeton, Gengeton mingi ni timeless.
Ah, tupatie.
Ni za leo tu utaisikiza hii wiki, ikifika next week skip, skip, skip.
Aha. Aha. So unatrai kumaanisha kuna time gengeton itakuja kuisha nini?
Yeah, msanii wote tu mwenye unaimba ngoma timeless.
How?
Timeless. Ni alafu kuna ile ngoma timeless.
Timeless.
Unaona sasa ka Dear Mama. Dear Mama ni timeless.
Dia Mama ni gani?
Ya Tupac. Ngoma kaa hiyo ni timeless.
Yeah, Tupac.
Unaweza isikiza leo, kesho, kesho kutwa iko.
Tupatie example pia ya Kenya, tusupport wananchi wetu wa Kenya tafadhali. Mkenya mgani hivi timeless?
Kuna wengi, kuna ma B-boys. B-boys wanaimba ngoma timeless.
5 8.
Na hii security yako wanakucontrollingiaje? Manake wako jaba hivi saa zingine si wanatuparada, unawalipa kweli hawa?
Jaba ndio inatufanya tunakuwa alert, tunakuwa alert. Hata mosquito ikimgusa hivi tuko hapo.
58. We have 58 in the building manze.
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Nataka tumalizie hii kitu on a high note, eh? Sijui nikupatie beat uguzie kidogo, rap kidogo hivi fans wasikie.
Oi, mi si rapper.
Na venye unao nini ingi hivi, hebu jaribu kudunda nayo nikupatie on the spot leo niseme nilipata 58
Kama Wizzo.
Ndakaa kwa kurap siko sawa.
na security. Patiana hizo quotes kwa rap
Kuhusu nini?
kuhusu life.
Si kesho.
Kwani ni kesho?
Life will kick you.
Aha.
Life is difficult.
Aha.
Kupata bob ni noma.
Aha.
So usipojituma utatumwa. Yaani hiyo bob kuipata ni hard. Hiyo ndio inafanya
Relationship. Let's talk about relationship.
relationship. Hiyo ni general question, ni general question.
Bro, kwanza uko kwa, acha nikupeleke kwanza kwa hiyo swali, uko na msupa wewe?
Mi niko na wasupa.
Hiyo swali venye umejibu in general, uko na wasupa.
Wapo wanadai kuhang na team.
Kumaanisha wewe si ule msee ati faithful na stick na msee mmoja.
Si ina depend tukipimana.
Ukinipima pia mi najua kupimana.
Hebu pima na hii beat. Hebu mpime na hii beat.
Mpoa.
Pima msipo wako na hii beat.
Wapoa nadai kuhang na team, gang ni safi but sometimes uchafua scene.
The sky is blue.
But I always rock my pinky ring.
Kwani ni kesho?
58.
Si kesho.
Kwani ni kesho. So asante sana 58 Wizzo 58 manze. Wizzo kwa video ananikalianga ile wenyewe msana mkiona yeye hapo anza kudunga dunga mavisu hapo.
Anakudry.
Anakudry pale.
Anakaa goon.
But kwa life pia kuna venye ako kama ko collected, ametulia. Bro, siwaambie wa Kenya wewe una ubaya. Jua sana wewe.
Sina ubaya. Sijawahi hate.
Usitafute hapa.
Wana mistake ni
Angalia kamera pale uambie yenyewe.
Wakenya sina ubaya. Mi ni mtu wa constructive criticism.
Kwani ni kesho?
Bro, hiyo design umeangalia kamera hata unaweza omba serikali kazi nayo.
Mi niko sawa. Akili yangu ni kazi tayari. Hii akili, hii brain ni do. Naambia tu mavijana wajitume kila siku. Najaribu kuleta culture of ambition.
Culture of ambition. Kuna
Alafu usisikize bullshit motivation. Hata kama imetoka kwa Bible.
Yes.
Mimi ndio nakuambia kama ni bullshit usisikize.
Bro, lakini hapo kwa Bible sidhani kama ishaikuwa na bullshit.
Iko na vitu zinakuchocha tu.
Gani? Hebu tuambie moja.
Tuambiane ukweli.
Tuambie moja mimi ukiniambia moja naweza ingia box.
Acha nikwambie reason kwa nini nimekuambia hivyo.
Yes.
Mimi ni humanist. Alafu humanist is a person who believes in humanism. Humanism is a system of thoughts which consider solving human problem with the help of a reason is more important than the religious belief. Sa kuna kitu yote haina reason, mi naona ni bullshit.
Kuna part gani? Wewe ushaona part gani yenye uliona hapa hivi ni kama tulipimwa?
Kwa Bible iko na vitu mingi.
Moja tu, niambie tu moja tu for example.
Inakuambia upeane sijui ndio upate.
Na si ni kweli? You give you receive.
Ina depend unapea nani.
Ya, hebu tuambie ulisoma hiyo ukaona inatupima kivipi?
Nimesoma soma Bible. Iko na phrase kitu yote haina reason, mi naona ni bullshit.
You are trying to say you are not supposed, si lazima upatiane ndio upewe.
Si ukipeana na reason sawa.
Reason kama gani?
Si reason ya kupeana tu. Mi siwezi kupea ati juu Bible imesema. Kama wale viwete watao mi siwezi wapea kitu.
Hapo kuna zingine zinaeleweka yenyewe, ni kweli.
Hapo mtu amekaa hapo mwaka mzima anachukua 300 ama 1000 daily, si ya invest hiyo do.
Anaingiza do bure. Security, unasemaje pale hivyo Kajingjong?
Akameshika mbaya.
Unasikizia tu hizo kibonga bonga hapo tu umetulia tu na
Namsikizia tu kama nimetulia.
Alafu mimi niko na swali.
Uliza, uliza.
Mungu alitengeneza Adam and Eve. Sisi black people tulitoka wapi?
Hizo jibu hiyo juu ndo.
Wise man ajibu.
Hiyo inanilemea, hiyo mi sina reason.
Hebu muulize hajasikia vizuri. Mungu.
Nimesikia.
Wise man ajibu.
Hizo acha hizo jo. Wise man jo acha hizo.
Hiyo sina rada yake.
Hebu jijibu.
Mimi lakini naaminia evolution theory, not creation theory, Si jaba.
Lakini sasa inajua ni kajaba kameshika jo.
Ni reality.
Gwethe, gwethe, gwethe.
Ni reality.
Go the life.
Uko na swali security part 2?
Sina swali.
Napenda gwethe, aluta
Hauna swali.
Sina swali.
kibiriti.
Si tumalizie show Wizzo, malizie hapo hivyo show vinoma. Malizia na ona high high high. Malizia vi high vinoma yani.
Vijana mjitume.
Viuizo.
Vijana, your comfort zone will kill you.
Kuna vijana wako pale hivyo nje hawana job, hawana nini, wanashindaga wame struggle, unaweza ambia nini?
Si turn your hobby to a job. Unajua? Naweza waambia nini? You'll do well kama acha niwape advice ya business. Success in any other business depend on one thing, upon your focalities in a well-developed state. What is required in that business. Unajua huwezi anza biashara ya studio na ujui mambo ya studio, si ndio? Ona kama huu msee wangu ni msee, ni plug wa Durag. Anafanya biashara ya Durag juu anajua hiyo biashara ya Durag. So kijana wote hapo, fanya kitu unajua, hiyo kitu unajua unaweza ifanya ikuwe biz. Alafu bado kujua hiyo kitu unajua Haiwezi fanya bado ukuwe tajiri ama ugrow. Bado unajituma. Juu kuna wasanii wengi wako na remarkable talent, ni maskini.
So tunashukuru sana manze kukuwa na nyinyi kwa studios. Leo studio imewaka moto manze, tumekuwa na mixture watu kwa jaba, wengine tafuta njugu, wengine anatafuta nini, simu inalia anashangaa.
Kwani ni kesho?
Kumewaka blazing.
Simu anatafuta simu.
Umechanganika.
Jaba inashika hadi vinoma.
Mwanaume kujituma ikuwe constant.
Unaona? Bro, ulipata njugu by the way? Haujapata njugu?
Wanaume wajitume.
Bro, umempona njugu nini?
Ni ng'ang'o ya ng'ati hiyo imeshika.
Yeah, huwa ako vitu zingine.
Tunamalizia. Asanteni sana mafans wetu manze, tunawashukuru sana manze. Keep on subscribing. Endeni muulize WIZZO 58 swali.
Kujituma ikuwe constant.
Kujituma ikue
Constant.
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 Wise words.
Ujitume alafu starehe. Ambition over pleasure. Ukishajituma starehe baadaye.
Siku zote, siku zote.
Lakini starehe ikifanya usijitume unachorea hiyo starehe. Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho? Kwani ni kesho, umesikia?
Hapana kesho. Ni saa hii, saa hii.
Lakini mnatupima. Mnaulizwa kwani ni kesho, mnasema tena si kesho.
Sisi kesho ni saa hii.
Si ni saa hii, si tunakuambia saa
Ni saa
Oh, ni saa
hii.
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 Kwa hii masaa.
Basi kwani ni saa hii?
Tunakuambia kwa hii saa.
Ni saa hii, si kesho.
Ni saa hii ndio tunakuambia.
Kwa hivyo ni saa hii.
Kwa hii masaa.
Kwani ni saa hii watu wangu? Si ndio ni saa hii mara hiyo hiyo.
Acha tumwambie tena, starehe ikifanya usijitume, chorea hiyo starehe.
Chorea kabisa.
Ni ambition over pleasure.
Siku zote.
Unajituma kwanza alafu starehe baadaye.
Ambition over pleasure.
Alafu tunamalizia ati kwani
Kwani ni
Kwani ni kesho?
ni kesho?
kesho?
Ai.
Si kesho.
Asanteni sana. Si ndio si kesho. Tu follow pale hivyo Instagram Kipawa Kenya, YouTube hapa Kipawa, TikTok Kipawa Official.
Fika YouTube.
Wizzo uko na accounts mingi sana, nimeona kwa nini kesho accounts ni mingi, gani ndio yako?
WIZZO_58, hiyo ndio yangu. Hizo zingine ni parody.
Hizo zingine ni parody.
Lakini wako sawa, wananisaidia kuspread culture of ambition.
Wanakusaidia kujenga jina.
Kuspread hiyo culture of ambition. Jina si kitu ya maana. Jina na hainunui unga.
Yeah. Kweli.
Haisaidii.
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 Asante.
Tunachanua tu mavijana.
Kweli kabisa. Asanteni sana.
Waambiwa sikize B-Boys, sikiza Brooklyn Boys. Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho?
Brooklyn Boys.
5 8.
5 8.
Au mpata njugu?
Mpata njuti huyu jamaa.
Oh, suluhisha kamera umpata njugu. Ule alikuwa tumbo sumbua kidogo at least. Ampata njugu. Sawa, asante sana.
Like, subscribe, let's run it up. Hapa ni kujituma.
Kujituma tu.
We are chasing for nothing but a better life. Sisi tunataka maisha poa.
Bana jo.
Maisha nyororo, goal yetu ni kuwin, si kukaa kama wina. Sisi tunataka kuwin. Kwani ni kesho?
So as you speak, you earn something and you still inspire other people.
Kweli.
Si ndo? Ni kitu poa.
Ndio hata kwa direct. Yes or no? Nilikuwa namwambia siwezi waste tena 5 minutes.
Si